Unforgettable moment kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikael Mbowe. Ameendelea kusisitiza, ameendelea kuumizwa, lakini pia hata katika mtandao wake pia wa Instagram page ameonekana kuweza kuulizwa sana na kitendo cha Ali Mohamed Kibao kuweza kufariki, kuweza kutekwa, lakini pia na kuweza kutupwa katika fukwe za bahari za Ununio. Yaani mambo ndani ya muda mfupi yameweza kumfanya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuweza kuonekana amenung'unika sana, na ndio maana pia ameweza kuagiza kikosi kazi ambacho ameweza kukitaja cha Scotland Yard ili mradi kiweze kufanya pia upelelezi wa kina kuweza kujua, je, ni nani kwanza aliyehusika na kifo cha Ali Mohamed Kibao, lakini pia na wale wote ambao waliweza kuhusika katika kumteka na wale wote ambao waliweza kuhusika katika kumtupa katika fukwe za bahari. Yote imekuwa ni progress to be kwa mwenyekiti wa chama Chadema. Lakini pia katika sakata pia lile lingine la wale watu ambao wamekuwa wakihusika kuwateka watoto na kuwakata viungo, yaani kumekuwa na matukio ambayo pia mwenyekiti wa chama Chadema aliweza kuorodhesha na kuyaona kabisa kwamba yana detect na yana deserve kuweza kufanyiwa upelelezi na uchunguzi wa kina, ili mradi kuweza kujulikana na kupatikana uthibitisho, na huenda kwa uthibitisho utakaopatikana itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kufanya hukumu na kuweza kuangalia haki inatendeka ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ili mradi kuweza kutokomeza matukio sugu ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na ikiwa tunakaribia kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, maanake hapo inabidi mambo yakawe sawa sawia, mambo yakae muswano kabisa. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.